Barabara kabisa, ni saa 5 asubuhi majira ya Afrika Mashariki. Matumaini yangu ni kwamba Ijumaa yako imekuanzia vyema popote pale ambapo unatazama KTN. Karibu kwa saa 2 za kukupasha habari na vile vile kuzungumza mazungumzo mbalimbali. Unafahamu leo ni Ijumaa, tutakuwa tukiangazia masuala ya burudani, vile vile tukiyafungamanisha na mazingira. Je, mazingira, sanaa na burudani zinakutania wapi? Tutajua katika sehemu yetu ya pili, lakini kwanza, kabla ya kuelekea kwenye hayo, tuangazie taarifa ambazo zimejiri. Mimi wanakwetu wananiita Yeri, karibu sana. Saa chache tu baada ya muhula wa tatu kuanza rasmi, giza tayari limetanda katika shule nyingi nchini. Wanafunzi wanarejeshwa nyumbani, wazazi wakilemewa na ada fiche zisizo rasmi, huku serikali ikikosa kuwajibika inavyofaa kwa haraka. Fedha za ufadhili zinazopaswa kuwa tegemeo la shule hazijafika, hali inayotishia elimu ya wanafunzi wengi wa shule za umma. Ann Musungu anatufungulia taarifa hizi za yanayojiri.
Licha ya ahadi ya serikali ya kutuma mgao wa shule mapema muhula huu, mambo yamesalia kuwa magumu, shule bado hazijapokea pesa. Katika shule ya wasichana ya Ngaru kwa mfano, wanafunzi walitumwa nyumbani Jumatano kutokana na karo ya shilingi 8,500 ya muhula wa tatu pamoja na malipo ya ziada yaliyotofautiana kwa kila mwanafunzi.
Lipa school fees yote, but unarudi unaambiwa bado kuna balance, yet kwa school fee structure says you're paying 8,500 or 8,105, alafu unarudi unaambiwa tena at that time unakuwa umeclear hiyo 15,000, only to be told that you still have a balance of, I don't know, 4,000, 7,000 hivo. So it does not make sense how it comes from 15,000, I mean from 8,000 to 15,000 to 19,000 to extra cash that is not understandable where it's coming from, and yet there's no explanation.
The fees vary from parent to parent. So why? Hiyo ndio shida yetu. Why? Mbona 22, 19, 15, 8? Why? Kwani kuna wenye special kushinda wengine ama what's happened?
Hali sawa inajitokeza katika shule za sekondari za wavulana na wasichana za St. Joseph's huko Kitale, ambako wazazi walishangazwa na madai mapya ya ada zinazohusishwa na muhula wa kwanza na wa pili, gharama ambazo hawakuwa na ufahamu kuzihusu. Yote haya yanafanyika huku serikali kuu, Wizara ya Elimu na Hazina ya Kitaifa ikisalia kwenye mchezo wa ahadi hewa.
Tomorrow, money for capitation will go to the Ministry of Education.
We are expecting that before the end of the week, money for capitation will have been sent to our schools.
Hali kama hiyo ilishuhudiwa muhula uliopita. Baadhi ya taasisi zililazimika kufunga mapema kutokana na matatizo ya kifedha yaliyohusishwa moja kwa moja na kucheleweshwa kwa mgao wa elimu. Hata hivyo, muhula huu wa tatu unapoanza, shule zimefunguliwa bila fedha hizo zinazohitajika kwa haraka. Haya yote yanafanyika licha ya kuwepo kwa ratiba kamili ya masomo na kalenda ya elimu. Hata hivyo, serikali inaendelea kulegeza kamba kutekeleza shule na kuwaletea wanafunzi na wazazi wao mahangaiko ya mizigo wa karo. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Hali ya wasiwasi inaendelea.